Kuelekea wiki ya maji ni takriban mita 500 kutoka ofisi za Smile FM mpaka zilipo ofisi za mamlaka ya maji Babati BAWASA, eneo lenye postikodi 27103. Na je, ni kweli asilimia 80 ya wakazi wa Babati na maeneo mengine wanatumia maji yasiyokuwa na chumvi? Na pia je, unafahamu kwamba pipa tano unazipata kwa shilingi 1800? Ukweli wote upo katika interview hii ya mimi pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi Babati BAWASA. Mimi naitwa Jamal Mteri, nitakupitisha hatua zote kuhakikisha unafahamu umuhimu wa kuwepo katika wiki ya maji pamoja na offers ambazo zinapatikana hapo. Nilitembea jengo zima mpaka kuhakikisha nazifikia ofisi za Injinia Idi Yazidi Msuya. Karibu tutazame kwa pamoja. Mtazamaji ambao unatutizama hivi sasa, karibu sana, na kama nilivyokuahidi tangu mwanzoni pale ya kwamba kuelekea katika wiki ya maji nitaendelea kukuhabarisha na kukuambia ni nini ambacho kinaendelea ndani ya mkoa wa Manyara kwa ujumla na maeneo yote na Tanzania nzima. Nafikiri kwamba wanaelekea katika wiki ya maji katika maeneo yote ya mamlaka ambayo zinahusika na maji, na nitaendelea kukupa taarifa 1 2 3. Lakini leo nimebisha hodi katika ofisi za mamlaka ya maji na mazingira Babati BAWASA, na nimekutana na Injinia Yazidi Msuya na ataweza kutueleza mengi sana kuhusiana na wiki ya maji na mambo mengi sana utaweza kuyafahamu hapa. Karibu sana brother, habari?
Mzuri.
Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Hongera sana kwa wiki ya maji. Nimepita jengo kunaona watu wako bize kweli kweli.
Ni kweli.
Ya, nikupe hongera sana.
Asante sana.
Ya, ni muda mrefu sana hatukuweza kuzungumza katika vyombo mbalimbali, lakini leo tumepata nafasi. Ni takriban nafikiri ni mita kadhaa kutokea makao makuu ya ofisi yetu mpaka kufika hapa kwako.
Ni kweli.
Na nikupe pia pongezi, tulikuona kwenye mradi wako wa maji ambao unausimamia ulioko pale Singu, ulipita bila kupingwa wala hakuwa na issue yoyote wakati mwenge unazimwa hapa na Mheshimiwa Rais, nafikiri ilikuwa hivyo.
Sahihi.
Siri ilikuwa ni nini pale kwanza, kabla tujaenda ndani zaidi kwenye wiki ya maji?
Niseme kuwa hizi kazi unatakiwa mtu kazi uipende, uifanye kwa moyo na ujue kuwa serikali imekupa dhamana ya kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa, na pia tunajitahidi kwa kiasi kikubwa yani kuwashirikisha viongozi wetu wa mkuu wa mkoa na taasisi zake, kuwa wafahamu kuwa wote tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa huo miradi yetu inaisha vizuri. Kwa sababu ukija mradi wa maji hapa sio tu kuwa ni mradi wa mamlaka.
Wa maji,
Kuna taasisi zingine kwa njia moja au nyingine lazima zitusaidie. Kwa hiyo tunashirikisha ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wananchi, taasisi kama TAKUKURU, sawa, taasisi ambazo na zingine zipo kama taasisi za usalama na wao ili yani kabla mambo hayaja nini haribika, kila taasisi iwe imeshafanya kazi yake.
wananchi,
Kwa hiyo sisi ndivyo ambavyo tunatekeleza.
Hongera sana, kongole. Kongole sana kutoka pale makao makuu ya Smile FM wanatoa pongezi sana kwako na wamesema nizifikishe salamu hizi kwako kuhakikisha kwamba mambo yamekaa sawa sawa vizuri. Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, tungependa kukufahamu kwa majina yako na cheo chako hapa, ili kuweza kumpa faida na aweze kutambua kwamba tunazungumza na nani leo mamlaka ya maji hapa kuelekea maadhimisho ya wiki ya maji.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Idi Yazidi Msuya, mkurugenzi mtendaji wa BAWASA. Hayo ndiyo majina yangu.
Hivi BAWASA ni kifupisho cha maneno fulani?
Yes, BAWASA ni kifupisho cha mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Babati. Miaka ya nyuma ilikuwa inajulikana kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Babati mjini. Lakini sasa hivi inaitwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Babati. Babati mjini imetoka kwa sababu moja. Mwaka 2019 Waziri mwenye dhamana alizivunja mamlaka ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya wilaya ya Babati, ikiwepo iliyokuwepo Galapo, Magugu, Bashnet na Dareda.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hiyo miji midogo yote kuanzia 2019 tulipewa sasa dhamana ya kusimamia. Lakini kwa bahati nzuri 2021 iliyokuwa mamlaka ya maji Katesh na yenyewe ikavunjwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko mpaka Katesh, na mwaka huu tarehe 6 mwezi wa pili tumeongezewa tena na eneo la kutoa huduma mpaka Okesmet. Kwa hiyo Simanjiro.
Simanjiro.
Kwa hiyo tunaona kama tunapokwenda vile jina la mamlaka ya maji Babati
Litakwenda kama kuna hati hati ya litabadilika.
hati hati yani, kwa sababu ni kama vile sasa halitakuwa linawatendea haki sehemu zingine kama Okesmet, Katesh, maana wao hawako ndani ya mipaka ya Babati, ni wilaya ambazo zinajitegemea.
Ni okay. Ya Babati, wako nje ya Babati.
Kwa hiyo sasa hivi tumepeleka maombi ya kuomba kama tutaweza kubadilisha jina iitwe Mamlaka ya MajiSafi na Usafi wa Mazingira Manyara, ambapo itakuwa ina cover na hiyo miji.
Ni changamoto gani hasa kubwa ambayo kwenye tasnia ya maji ambayo ipo kubwa sana ambayo ni common?
Changamoto kubwa ni wananchi kuvamia vyanzo vya maji, ndio changamoto kubwa, kwa sababu niseme tu kuwa kwa maeneo yetu haya asilimia kubwa uchumi wa watu unajengwa na kilimo, na maji ndiyo drivers wa kilimo.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana wananchi kuvamia vyanzo vya maji. Nitoe tu mfano, kama sasa hivi chanzo chetu kikubwa ni mto Endala ambao umeanzia Bashnet. Mwezi uliopita tulienda na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Kuna kilimo kikubwa sana kule, very intensive. Kwa hiyo kinachafua na kimelimwa pembezoni mwa mto. Kwa hiyo yani kipindi cha mvua lile tope na wanalima hizi horticultures kama nyanya, vitunguu, nini ambazo yani wanapuliza dawa ambazo ni za sumu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo mimi ambayo ninaiona kuwa serikali inatakiwa kwa kiasi kikubwa tuweke nguvu, sio hapa tu.
Hapa.
Mimi hilo niseme kwa Tanzania nzima kuwa tukiweza kutunza vyanzo vya maji tumetunza afya ya mwananchi, na pia tunaipunguzia serikali athari ya kutumia fedha nyingi kwenye afya. Kwa hiyo tutakuwa tumeboresha kwa kiasi kikubwa afya ya nchi. Ndio.
Je, watu walioko pale Mto Endala wao wanatumia vyanzo vya maji kutoka wapi wao?
Pale Mto Endala umeanzia msitu wa Nou. Msitu wa Nou umeanzia huku Mbulu na kuja Bashnet. Kwa hiyo sasa yale maji yametoka msituni yakaja upande wa nchi kavu huku ambapo ndio kuna mashamba, then yakarudi msituni. Lakini sasa changamoto kubwa ni hapa ambapo yametoka nje. Kwa hiyo watu wanalima lile tope na sumu ile inakwenda kwenye maji. Lakini tunamshukuru mkuu wa wilaya amefanya kazi, kwa sababu sasa hivi tunategemea kuwa tunataka kuona uwezekano wa kukaa na wale watu wanaolima, tuambie sheria ya mazingira inavyosema unatakiwa ulime mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji.
Kutoka katika chanzo cha maji.
Ya shughuli yoyote ya kibinadamu ianzie mita 60. Kwa hiyo sasa tunataka tuone
Jinsi gani mtaisimamia vizuri zaidi?
tushirikiane na mkuu wa wilaya na mkuu wetu wa mkoa na ofisi ya TFS Ofisi ya bonde ambapo sisi tunasimamiwa na bonde la kati Singida.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukijoin effort, we hope kuwa tutaweza tukafanya kitu kizuri, alafu tuone sasa a proper way ya wale wananchi kuwatengeneza a proper channel kwa yani mifereji ambayo sasa itakuja kuwafidi wakiwa mita 60 wasidisturb kule, kwa sababu pia chakula tunataka, lakini tuwape kiasi cha maji ambacho ni proper.
Mhm. Mhm. Ya kuweza Mhm. Wow. Ili wasidisturb kule. Mhm. Mm. Mhm.
Na tuone je, hayo maji ambayo tutakayowapa
Mhm. Mm.
yasiweze kurudi kwenye mto mkubwa ili yasituchafulie huku sisi upande wa chini.
Mhm. Wa kwenu nyinyi wa kusupply.
Ndio.
Mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, mimi ni Jamal Mteri, lakini nipo na Engineer Idi Yazidi Msuya. Niko katika ofisi za mamlaka ya maji safi na mazingira Babati BAWASA, na tunazungumza mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji na hii kuelekea wiki ya maji inakwenda kukaa vizuri. Nafikiri engineer, labda swali hili linaweza sasa likazaa swali lingine. Kulikuwa kuna malalamiko makubwa ya kuhusiana na bomba za watu zinapasuka sana. Miundombinu ya maji katika nyumba inapasuka au inaharibika kwa sababu walikuwa wakitumia maji ya chumvi. Yalikuwa kwa asilimia kubwa Babati ilikuwa ni maji ya chumvi. Sufuria zimeharibika, ni maeneo machache sana. Na vitu vingi vimeharibika. Hata hospitali nasikia kuna wakati walisema mashine zile za kuchemshia maji au labda za kufanya kitu fulani zinaharibika kwa sababu ya utando wa chumvi. Je, ni kweli sasa hivi Babati hakuna maji ya chumvi?
Ya, niseme sasa hivi kwa asilimia zaidi ya 80.
80% wanatumia maji ambayo zaidi ya 80.
Zaidi ya 80. Yes, wanatumia maji sio ya chumvi.
Mhm.
Niseme tu mimi ni mshukuru Rais wa awamu ya 6 Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan kwa kuleta bilioni 12.72
Mhm. Bilioni 12? Mhm.
za kutekeleza mradi wa maji wa Dareda Singu Sigino Bagara.
Mhm.
Mradi ule tuliudesign uweze kuzalisha zaidi ya lita milioni 12 kwa siku.
Mhm.
Lakini kwa sasa hivi kwa kuanzia tunazalisha lita milioni 7,200,000 kwa siku ambazo zinaweza zikalisha mji wa Babati.
Kwa siku. Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi niseme wananchi walengwa wakubwa ilikuwa ni kata ya Sigino, ambapo ile kata kama unavyofahamu, yani kwenye historia haijawahi kuwa na maji kabisa.
Mhm. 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 Lakini sasa?
Lakini kwenye awamu ya 6 ile kata ina maji 100%.
Mhm. Sasa hivi Singu kuna maji na katika historia haikuwepo.
Sasa hivi 100% haikuwepo.
Okay. Na okay, ndo lilikuwa swali la kwamba mradi ambao ni mkubwa ambao katika eneo letu umeweza kuzalishwa huo. Nafikiri hilo swali umeshalijibu. Na kuna ushirikiano gani kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi katika kuhakikisha kwamba mamlaka inakwenda kutimiza wajibu wake vizuri? Ushirikiano ukoje? Serikali, mamlaka binafsi, yani sekta binafsi pamoja na wananchi kwa ujumla. Ushirikiano uko vipi?
Niseme sisi kama serikali tunaziengage sekta binafsi kwenye kazi zetu nyingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niseme kuwa kama tuna miradi ambayo tunafanya na wenzetu wa WaterAid ambao ni sekta binafsi ambayo inajihusisha na mambo ya huduma za maji na usafi wa mazingira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mradi tunaofanya Galapo eneo la majengo B na watu wa Innovation Africa, na hiyo ni sekta binafsi.
Mhm. Mhm. Binafsi.
Niseme tu pia kuna miradi ambayo tumetekeleza na wananchi kwa 100%.
Mhm.
Mfano sasa hivi serikali ilitoa fedha ya kuleta maji mpaka pale Singu, lakini wananchi wanatoa nguvu zao kuchimba mitaro kwenda kwenye maeneo yao.
Mhm. Mhm.
Tuna mradi ambao tumeutoa Galapo mjini kwenda Maweni kilomita 20.
Mhm. Mhm.
Kule ilikuwa ndoo ya maji inauzwa shilingi 500.
Mhm.
Ndani ya serikali ya awamu ya 6 wanapata ndoo kwa shilingi 20.
Mhm. Okay.
Tuna mradi wa maji tumeutoa Magugu mpaka Ngole kilomita kama 22.
Mhm. Mhm.
Walikuwa wananunua maji kwa shilingi 500.
Mhm.
Ndani ya serikali ya awamu ya 6 sasa hivi wananunua maji kwa shilingi 27.
Okay.
Kwa hiyo utaona kuwa serikali inashirikiana kwa kiasi kikubwa na wananchi na sekta binafsi.
Mhm. Mhm. Je, kuna mabadiliko yoyote sasa hivi labda ya kiteknolojia kwenye kusupply maji? Tunaamini kwamba dunia sasa hivi inakwenda sana katika teknolojia. Vipi kwa upande wa mamlaka ya maji? Je, hivi sasa kuna teknolojia yoyote ambayo inatumika zaidi ya kidigito na mambo mengine?
Sasa hivi tuko kwenye mpango wa kuandaa app. Yaani hatutaki mteja afunge safari, aache kazi zake, atoke ofisini haje kuja kujaza fomu ya kuomba maji.
Mhm. Ya kujiunga. Mm.
Akae ofisini, aingize ile app, ajaze, sisi tutaiona huku.
Mhm. Mhm.
Sawa, eh? Tukishaiona huku tunaifanyia process, yeye anapata gharama zake.
Mhm. Mrejesho kule.
Basi sisi pale tuweke tu namba yake ya simu, sawa,
Ya simu ili muweze kumtembelea.
Location yake
Mhm.
na pia tujue kuwa yeye anapatikana lini kwake, ili sisi tumtume surveyor siku hiyo.
Mhm. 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 Katika hizi hatua za kuhakikisha kwamba mwananchi anapata maji safi pamoja na salama, je, mamlaka kama mamlaka hivi sasa kuna upinzani wowote ambao mnaupata kutoka kwa wananchi katika kuhakikisha kwamba zoezi linafanikiwa? Upinzani ambao ni mgumu. Nasikia kuna kipindi fulani palitokea changamoto fulani wakati tunataka kuconnect maji ya Dareda kuja huku. Je, vipi elimu ikoje kwa hivi sasa na kuna upinzani wowote ama hakuna upinzani?
Kwa hilo ndugu yangu Jamal, niseme kuwa sasa hivi upinzani sio mkubwa.
Mhm.
Nafikiri kwa sababu kule walikuwa bado wana yale mambo ya huduma ya maji ya bure na ilikuwa ni kijijini, ndio maana walikuwa yani wanahisi kuwa rasilimali maji ni ya kwao, bila kufahamu kuwa rasilimali maji imetajwa kwenye katiba kuwa ni mali ya serikali na inasimamiwa na rais, lakini rais amempa dhamana waziri wa maji, sawa?
Mhm. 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 Mhm.
Lakini baada ya kutoa yani elimu, wananchi wameelewa.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hata sasa hivi unaona kuwa maji yamefika wapi?
Imefika Babati mjini.
Babati. Ukichukulia tu mfano, ndio maana maji yametoka Ziwa Victoria yakaenda Tabora.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo maji, yes.
Kilomita nyingi sana.
Kwa hiyo maji sio rasilimali ya mtu fulani.
Mhm.
Maji ni rasilimali ya serikali.
Mhm.
Serikali ikiona kuwa eneo fulani hakuna maji, inaweza ikatoa maji Arusha ikaleta Babati.
Mhm.
Mfano mzuri pia, kuna maji yametoka Kilimanjaro
Mhm.
yamekwenda Arusha.
Mhm.
Kuwa hivi maji sio rasilimali ya mtu, ni rasilimali ya taifa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni maana rasilimali hiyo inaweza isipatikane kila eneo.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana ikachukuliwa eneo moja ikaenda eneo jingine.
Lingine.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo wananchi wameelewa, ilikuwa ni issue ya kuelimisha.
Mhm. Hakuna uharibifu wa miundombinu ambao mnakabiliana nao kwa hivi sasa, watu kuiba miundombinu ya mamlaka, na kama wapo wanafanya hivyo, ni hatua gani ambazo mtu anachukuliwa? Kwa mfano, ukijaribu kuangalia mamlaka zingine, ukikutwa na ukikamatwa, ni kesi ya uhujumu uchumi hiyo.
Ni kweli sasa hivi tuna changamoto, kuna baadhi ya watu wanaiba mita, stendi za mita, lakini mimi nataka tu kuwa
Anauza wapi?
sijajua, lakini mimi nataka tu niwaeleze kuwa hilo ni kosa, ni umeiba rasilimali ya serikali, na ukibainika ni kifungo cha miaka 5 mpaka 15 au faini ya milioni 5 mpaka milioni 50.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kimchezo mchezo, na tayari nafikiri tuna kesi kama 10 tumezifungua pale.
Mhm. Mhm.
Tunamshukuru RPC wetu hapa, ametusaidia sana. Nafikiri mpaka sasa hivi tumeshabaini watu wawili.
Mhm.
Kwa hiyo tunaendelea kufanyia kazi na tunatarajia Muda sio mrefu tutaviita vyombo vyenu vije vione kuwa ni namna gani wahalifu kama hao wanavyoshughulikiwa.
Mhm. Ni namna gani wanashughulikiwa Kutoka mamlaka ya maji, na tunaendelea hivi sasa, mambo ni mazuri kweli kweli. Niko na Injinia Idi Yazidi Msuya. Na injinia, ni njia gani ambazo mnazitumia ili kuhakikisha kwamba upotevu wa maji, kwa sababu tunajua mnayazalisha kwa gharama, kuanzia kuyapata, kuyatibu na kuhakikisha yanamfikia mwananchi akiwa safi, lakini vipi kuhusiana na swala la upotevu kwenye kuhakikisha yanamfikia? Je, huwa kunakuwa kuna upotevu kwanza?
Upotevu upo. Upotevu uko wa aina mbili. Kuna upotevu wa kibiashara na kuna upotevu wa kiufundi. Upotevu wa kibiashara huu ni upotevu ambao tunasema kwa sehemu kubwa unasababishwa na wananchi wasiokuwa waaminifu. Mteja anawezekana akajiunganishia maji kinyume cha sheria, akatumia maji yasipite kwenye mita, yakapotea na sisi tusijue. Kwa hiyo taasisi na serikali ikawa zimepata nini hasara. Na huyo mtu tukimgundua faini yake ni milioni 5 mpaka milioni 15.
Na kwenye wilaya yetu Babati wapo watu wa aina hiyo wengi sana.
Tumewashika wengi sana. Ndio.
Okay. Lakini hamjawaleta kwetu kwenye vyombo kwa sababu mtu kukutwa unaiba maji ni aibu.
Na ni aibu.
Ni aibu sana.
Na wengi tumekaa nao wakakubali kulipa.
Kulipa faini.
Lakini tunaendelea kusisitiza kuwa kuiba maji ni swala la aibu kwa sababu kwa Babati mjini ndoo hapa ni shilingi 36.
Kwa Babati mjini.
Yes, ndoo moja. Na uniti moja ni sawa sawa na lita 1000. Lita 1000 ni ndoo 50. Sasa kama ndoo unauziwa shilingi 36 mara ndoo 50 ni shilingi 1800.
Okay.
Kwa hiyo sio swala zuri kwa Mtanzania kuiba maji, kwa sababu serikali inatoa fedha yani kuwekeza ili wewe na mwenzako muweze kupata huduma bora. Sasa kama wewe unaamua kuiba, ina maana kuwa unamsababishia mwenzako asipate huduma bora, na wewe unaisababishia taasisi ishindwe kujiendesha.
Nzuri ya maji.
Kwa hiyo sisi mtu kama wewe tukimbaini, tuna mwanasheria hapa. Kwa hiyo anapigiwa gharama za kutoka alipounganishiwa maji mpaka hapo sasa hivi. Tunatoa kile kiwango ambacho alicholipa, alafu tunapata sasa actual ni kiasi fulani, jumlisha faini ya milioni 5 mpaka 15. Unaweza ukamkuta mtu analipa kwenye milioni 10 na au 20.
Kwa bili ambayo alikuwa anatakiwa kuilipa labda shilingi 20,000 au 10,000.
Yes. Yes, nakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kupigwa faini ya milioni 12.
Milioni 12 ndani ya mji wetu.
Yes. Ndani ya mji wetu.
Okay. Sawa. Jamani, kuelekea wiki ya maji mambo ni mazuri, kwa hiyo tusikutane jamani kwenye kesi za kuiba maji kama alivyoeleza Injinia Yazidi Msuya. Na injinia, kuna swala la ukame. Ikitokea ukame, mamlaka imejipangaje kuhakikisha labda mna miundombinu ya kuweza kuhifadhi maji kwa ajili ya kujikinga labda na ukame, mwananchi asiweze kusense kwamba sasa hivi kuna ukame, labda tutapata maji yakiwa pungufu?
Niseme tu kuwa sasa hivi tuna vyanzo vya aina mbili. Tuna chanzo hicho cha mto Endala, tuna chanzo cha mto Darakuta ambacho kinalisha magugu kwenda mpaka vilima vitatu, na pia tuna visima virefu. Kwa hapa Babati, hata kama ikitokea ukame, alternative ipo. Tuna visima hapa zaidi ya 10
Hapa katikati.
hapa pembezoni mwa ziwa Babati, bonde la Maisaka, maeneo ya Himiti Bonga, Nakwa. Kwa hiyo hatutegemei kama tutafikia hatua hiyo, kwa sababu nafikiri miaka Michache hapa nyuma tuliwahi kupata ukame, lakini kwa mji wa Babati hatukutikisika kwa sababu tulikuwa tuna vyanzo vya visima virefu, kwa hiyo hatukutikisika.
Wa Babati.
Sema sehemu ambazo tulitikisika ni sehemu ya vyanzo vya mtiririko, maana vile vilikauka, lakini tukawa tuna alternative ya visima virefu.
Vipi security kwenye vyanzo vya maji? Ulinzi na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kwenda kwenye chanzo kufanya kitu kibaya, kwa sababu najua pasipokuwa na security kwenye eneo la maji ni eneo ambalo ni hatari sana. Hakuna mtu ambaye asiye kitu chochote katika maisha yetu ya kila siku kinahusiana na maji. Ukikosa maji ni hatari sana, unaweza ukasababisha taharuki kubwa. Vipi security kwenye suala la ulinzi wa vyanzo vya maji?
Niseme kwenye swala la ulinzi wa vyanzo vya maji, sisi kwetu kuna security kubwa sana.
Maji. Okay.
Kwenye vyanzo vyetu vyote kuna walinzi. Na sasa hivi tunashirikiana sana na wenzetu wa TFS kwenye vyanzo ambavyo vinaanzia kwenye misitu yao. Kwa hiyo askari wa TFS na sisi kwenye vyanzo ambavyo ni vya maji ya mtiririko tunashirikiana, kwa sababu sisi tunaweza tukalinda pale kwenye catchment yetu, lakini maji hayajaanzia pale, yameanzia msituni kwao.
Kwao.
Kwa hiyo na sisi hatuna access ya kule. Kwa hiyo sisi ambacho tunafanya ni kushirikiana nao ili kuhakikisha kuwa hakuna watu wanaweza wakaingia msituni kule wakaharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo na wao kwa upande wao yani wametusaidia sana kwa sababu hata ile mifugo ambayo ilikuwa inaingia kipindi cha nyuma kwenye misitu kule sasa hivi haingii. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuwaomba kuwa waendelee kusimamia jukumu lao la kuhakikisha kuwa wananchi hawaingii kwenye misitu ambapo ndio tuna vyanzo vikubwa huko. Ndio.
Kwa kumalizia engineer, hii ni wiki ya maji. Tunaelekea wiki ya maji. Kwa kumalizia kabisa, tulikuwa tunaomba utupe ujumbe mzuri kabisa kwa wananchi na ofa ambazo zipo katika wiki hii ya maji. Ni mwananchi ana benefit nini? Kwa sababu tumezoea kwamba pakiwa pana tukio fulani kunakuwa kuna promotions tofauti tofauti. Je, leo kuna promotions tofauti tofauti kuelekea kuadhimisha wiki ya maji?
Niseme kuwa serikali ya awamu ya sita inawapenda sana wananchi wake. Sisi kama wawakilishi wa Wizara ya Maji na mwakilishi ya Katibu Mkuu hapa, tumepewa maelekezo madhubuti kuhakikisha kuwa kwa kipindi hichi cha wiki ya maji mwananchi atalipia vile vifaa vyake vya kumuungia maji tu, zile gharama za kwenda kumfanyia survey, kubeba vifaa ambayo almost ilikuwa ni kama shilingi 26,000, ile gharama imetolewa kwa siku hizo za wiki ya maji.
Peke yake. Imetolewa maji.
Kwa hiyo mimi niseme kuwa ni wape rai wananchi wa Babati, Katesh na Okesmet kuwa ndani ya wiki ya maji watumie nafasi hii kuvuta maji majumbani, kwa sababu zile gharama za shilingi 26,000, maana unaweza ukaletewa gharama ya kuvuta maji 100,000 na ile gharama 26,000 ikawa 126,000.
Watumie vizuri. Na 26.
Kwa hiyo sasa hivi utalipa hiyo 100,000 pekee ya vifaa peke yake.
Gharama ya vifaa peke yake.
Kwa hiyo hizo gharama za sisi kwenda kukufanyia survey ni tutazibeba sisi.
Je, kama muunganiko wa maji uko mbali na
Kama maji yako mbali, tuna option pia ambayo tumepewa. Mwananchi anaweza akasaidia akachimba mtaro, sisi tuka provide bomba, tukasogeza huduma karibu na wananchi.
Karibu.
Yes.
Okay.
Injinia Yazidi Msuya pamoja na taasisi ya mamlaka ya maji na mazingira Babati BAWASA wanahakikisha kwamba ule muda ambao wewe ungeutumia kwenda kufata maji kilomita nyingi, wao wanahakikisha kwamba maji ukifungua tu koki nyumbani kwako unayapata. Mazungumzo haya nimeyafanya na Injinia Yazidi Msuya hapa katika ofisi yake na ametueleza mengi sana ya kueleweka. Mimi naitwa Jamal Mteri na kama injinia utakuwa una cha kujazia, karibu sana.
Mimi niseme tu machache. Niendelee kuwasihi wananchi wa Babati, Katesh, Ukesmet. Serikali ya awamu ya 6 imehakikisha kuwa huduma ya maji imesogea karibu. Basi tujitahidi kutumia MajiSafi na salama ili tuipunguzie serikali gharama upande wa madawa.
Wa afya.
Na pia sisi tunajitahidi kuhakikisha kuwa tunapeleka maji kwenye mazahanati, mashule, kwa sababu mama kule amewekeza hela nyingi sana, na sisi tunachotaka kuwa watoto wasome, wasifikirie kutafuta maji. Kwa hiyo kama kuna shule ambazo ziko kwenye maeneo ambayo sisi tunahudumia, basi tupate taarifa, tuone kuwa tutafikishaje huduma ili mama, maana anajenga shule nyingi sana, zahanati nyingi sana, basi watoto wasije wakasingizia kisingizio cha kufuata maji mbali.
Tulikuwa tumekwenda kuchota maji. Yeah.
Yes. Kwa hiyo sisi tunataka watoto wasome na wananchi wakienda kwenye zahanati, mahospitali wapate maji.
Shughuli zao za kiuchumi,
Mwananchi asifikirie swala la kutafuta maji. Serikali ya awamu ya 6 imeshafanya kazi hiyo. Yeye ni kuja kuomba maji, tumletee maji nyumbani kwake. Akiamka asubuhi aoge, akafanya shughuli za kiuchumi, nchi iendelee kuwa na nini, uchumi bora. Na la mwisho nalo si ni kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji. Serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kuwalipa watu fidia kwenye vyanzo vya maji. Niseme tu kutokujua sheria sio kuwa ndio yani msamaha kuwa utanini sijui, hapana.
Kwamba nilikuwa sijui.
Sisi sasa hivi tunachomba kuwa watu ambao wako kwenye vyanzo vya maji, tutaomba taasisi husika kama ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watusaidie kuwa wale watu kutokujua sheria isiwe ndio excuse kwao. Tuhakikishe kuwa wale watu wanafuata sheria, wanaacha hizo mita 60 ili huduma ya maji iweze kuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo, kwa sababu maji ni rasilimali kama ilivyo madini.
Na vijana.
Tusipoitumia vizuri itaisha, tusipoilinda itaisha.
Itakwisha.
Kwa hiyo sasa sisi ili hivi tusipate lawama kwenye vizazi vinavyokuja, niombe kuwa hizi nini organs ambazo zipo, kila moja isimamie sehemu yake, kuwa tufahamu kuwa maji ndio maisha, maji ndio uhai, maji ndio afya, maji ndio maendeleo. Kwa hiyo hivi tuhakikishe kuwa hivi tunalinda maji. Maji hakuna wizara ambayo inaweza ikaoperate bila maji. Ukienda wizara ya nini, uchukuzi inatumia maji. Wizara ya ujenzi inatumia maji. Wizara ya kilimo inatumia maji. Wizara ya afya inatumia maji. Wizara ya elimu inatumia maji.
Unatumia maji. Kila mahali ni maji.
Kwa hiyo kila mahali ni maji. Kwa hiyo mimi hapa nachosihi kuwa tuhakikishe kuwa maji yani tuipe kipaumbele, it is like a first organs ambayo inaweza kutuvusha kwenye labda uchumi endelevu. Kwa sababu ukijenga barabara utahitaji maji ya kumwagilia.
Ni eneo muhimu sana.
Muhimu sana. Ukija kwenye uchukuzi tuna mabandari huko, tuna maziwa, ni maji.
Ni maji.
Ukienda kwenye kilimo huwezi ukalima sehemu ambapo hakuna maji. Unaona?
Kwetu tunze.
Ukienda Kwenye elimu mtoto aweze akasoma kama maji hakuna.
Yeah, ni kweli.
Ukienda kwenye afya, mgonjwa aweze akafanyiwa operation akatibiwa kama maji hakuna. Kwa hiyo tukichukulia kama maji ndio yani huduma namba moja, tunaweza tukasolve mambo mengi sana na serikali ikapunguza gharama kubwa sana kwenye sekta zingine. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tu kuwa ni serikali tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kuwa kule kwenye vyanzo vya maji tunavitunza, kwa sababu maji mimi naona kama it is a driven organs kwenye serikali.
Maji.
Mimi yangu ndio hayo.
Shukran sana Injinia Yazidi Msuya, umeweza kumsikia. Tutunze vyanzo vya maji kwa sababu maji ndio kila kitu. Mimi naitwa Jamal Ali Mteri na nilikuwa na Injinia Yazidi Msuya siku ya leo.